Mjamzito anapokuwa na uchungu wa kuzaa, mkunga kazi yake ni kumwambia apuuze uchungu na kuzingatia kile kitakachotoka. Sasa anapokaribia kujifungua, uchungu huwa unaongezeka na kuzidi zaidi, na inakuwa ni ngumu kwake kuvumilika. Lakini pamoja na maumivu, wakunga huwa wanamuhimiza sukuma tu, maana asiposukuma atapoteza mtoto. Ninasema nini? Je, unajua Mungu alikupa baraka ambazo bado hazijadhihirika? Baraka hizo zipo ndani yako. Maumivu yote unayopitia na changamoto zote unazopitia kwa sasa ni ishara tosha kuwa baraka zinakuja. Uko katika wodi ya leba sasa. Huu ni mwaka wako. Utasherekea, utaimba, utashuhudia, lakini kabla ya hapo unahitaji kusukuma kwanza. Usiruhusu shetani akulaghai kwa kuzingatia uchungu na kumsahau mtoto. Usimwache mtoto nyuma. Hesabu yote ni furaha, matatizo yote na changamoto unazozipitia kwa sasa. Endelea kusukuma tu. Sukuma, huna muda wa kulia. Sukuma, huu sio wakati wa kukata tamaa. Sukuma, huu sio wakati wa kujiua. Sukuma, jambo jipya linakuja kwako. Licha ya maumivu na uchungu, usiache wewe, endelea tu kusukuma. Ndiyo, endelea kusukuma mpaka kilicho ndani yako kitokee. Ndipo utakaposhangilia na kusahau maumivu yote. Wazungu husema push. Hili neno likiwa la maana pray until something happen. Manake omba mpaka kitu kitokee. Usikate tamaa. Haya maumivu unayopitia ni chanzo cha furaha inayokuja, ni mwanzo wa faraja inayokuja. Usiogope, endelea kusukuma. Kama umebarikiwa na mafundisho yetu, tafadhali bonyeza kitufe chekundu, yani subscribe, kisha share ujumbe huu kwa watu wengine, na Mungu wa mbinguni akubariki.